Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama ameliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuidhinisha shilingi trilioni 1.6 kwa ajili ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Akizungumza wakati wa uwasilishaji wa bajeti hiyo leo Juni 2, 2025 bungeni jijini Dodoma, Waziri Mhagama ameeleza kuwa bajeti hiyo imejikita katika vipaumbele mbalimbali. Ameeleza kuwa vipaumbele hivyo ni pamoja na kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa ya mlipuko na yasiyoambukiza, kuimarisha upatikanaji na ubora wa huduma za afya zinazotolewa kwenye ngazi za msingi hadi taifa. Vipaumbele vingine kuwa ni kuimarisha upatikanaji na uendelezaji wa wataalamu wa sekta ya afya kwa fani za kati, ubingwa na ubingwa bobezi, kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi pamoja na kuimarisha tiba utalii nchini. Aidha, ameeleza vipaumbele alivyovitaja ni kuendeleza na kusimamia afua za tiba asili na tiba mbadala, kuimarisha upatikanaji wa huduma za tiba dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukizwa na magonjwa ya mlipuko. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.